Ukinipa utaratibu wa matumizi ya dawa
Mm.
nitaelewa zaidi.
Ndio hivyo.
Yaani panga utaratibu, natumia moja hivi hivi mpaka jioni.
Hiyo moja nimeambiwa ni asubuhi tu ambayo ni saa 1 peke yake kwa siku.
Mhm. Mhm.
Hiyo nyingine ni mara mbili, na maana ni saa 2 asubuhi na saa 2 usiku.
Mm. Mm.
Hiyo moja nimeambiwa ni mara tatu ambayo ni saa 3 asubuhi, saa 9 na saa 3 usiku.
Mm. Mm.
Ndio hivyo tu.
Ah, ndo hivyo.
Mm.
Kabla hujala dawa ulikuwa na changamoto ipi, na baada ya kula dawa ulikuwa na changamoto ipi? Kabla na baada. Unaweza ukanieleza kabla,
Changamoto ni uchovu. Uchovu alafu na maana muda mwingine waga mimi najisikia kichefuchefu sana.
ni kipindi gani hicho?
Tuseme kabla.
Kabla hujala dawa ulikuwa unasikia uchovu na kichefuchefu.
Mm. Uchovu, kichefuchefu sana.
Hello. Nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi. Naomba dakika 10. Mhm.
Mm.
Kabla hujala hizi dawa ambazo umekuja kuchukua hapa kwa Msigwa, ulikuwa na changamoto ipi?
Changamoto ndio hiyo, na maana muda nikilala mwili unauma sana, kichefuchefu, hata kula kwenyewe pia nakula kwa kujifosi.
Mm. Mm.
Maana hata ile ladha ya chakula inakuwa haipo.
Kipindi hicho ulikuwa unatumia dawa gani?
Kwanza kabla yote kabla sijaanza kutumia dawa, hilo tatizo lilikuwepo. Maana baada ya kuona hivyo, maana nikaenda hospitali.
Mm.
Umeona, kwenda hospitali ikagundulika nina tatizo.
Mm. Mm.
Umeona, ndio wakanipa zile dawa zao sasa za kutumia.
Mm. Mm.
Lakini sasa naona nataka natumia, lakini maana lile tatizo
Mm.
bado lipo.
Mm.
Yaani tuseme halijaondoka kwa sababu kichefuchefu bado ni vile vile, kujisikia vibaya, mwili kuuma bado vile vile tunauma.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Mhm. Kwa hiyo ndio hivyo. Ulivyoanza dawa za Msigwa hali ikawaje?
Yale maumivu ya mwili
Mm.
ya kwa kiasi fulani ndio maana yametoweka.
Kwa kiasi gani?
Tuseme kwa kiasi yametoweka, hata ile hamu ya kula pia ina maana unakuwa unajisikia vizuri tu unakula kwa wakati wala haina shida, haisumbui.
Mm. Mm.
Kwa hiyo iko hivyo.
Mhm. Okay. Kwa ufupi, ukifanya tathmini ya changamoto ulizokuwa nazo na ulivyoanza kula dawa hadi leo, umepata mafanikio kwa asilimia ngapi na kwa siku ngapi?
Dawa za upande gani? Upande huu sasa.
Upande wangu, sio upande huu umeshasema unatumia dawa lakini changamoto iko vile vile.
Ina maana upande huu ndio hivyo ninavyokueleza, maana kwa sababu kikubwa zaidi ina maana ilikuwa hivi ukilala usiku, cha kwanza ni mwili unauma sana. Cha pili kichefuchefu sana.
Mm.
Unaona? Cha tatu ina maana hata hamu ya chakula pia ina maana inakuwa ni shida, ina maana yani hujisikii mudi wa kula, maana hata ile hamu ya chakula inakuwa haipo.
Cha tatu. Mm. Mm.
Ehe. Kwa ina maana ila sasa hivi ina maana hamu ya chakula ipo, njaa unajisikia kama kawaida, muda wa kula unakula.
Mm. Mm.
Labda kama hujakula labda ni wewe mwenyewe kupitishia, labda uwe mambo yamekuzidi usipate chakula kwa wakati wa kula, maana ile hamu ya kula na njaa pia inauma.
Mhm.
Maana hata ile hali pia kichefuchefu pia unaweza ukalala mpaka asubuhi na mwili ukaamka pia uko vizuri, una energy nzuri tu na nguvu, ukawa unafanya mambo mengine.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo iko hivyo.
Picha ya kipimo cha kwanza unayo?
Kipimo cha kwanza yani.
Ipo? Hebu naomba nione.
Ngoja kidogo nakupigia.
Okay. Sasa ningeomba uprint hiyo picha na hii utaopiga hapa, alafu akuwekee kwenye faili, nitafuatilia nione changamoto ni ipi.